Gharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Watu wengi hufikiri kuwa hawamhitaji Mungu, na jambo hilo linanihuzunisha sana, kwa sababu Mungu ni wa ajabu. Yeye ni wa kushangaza na kustaajabisha. Na sielewi tu ni kwa nini mtu hawezi penda kuwa na uhusiano na Mungu aliye mwema kama alivyo Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno jioni ya leo, na tutalisikiza, kulipokea, kulipenda, na kwa usaidizi wako tutalitii. Katika jina la Yesu. Jioni ya leo ninazungumza kuhusu kiburi na unyenyekevu. Sasa, Andrew Murray aliandika kitabu kiitwacho Unyenyekevu, na ninakipendekeza. Ni kitabu kidogo, lakini kina ujumbe wenye nguvu sana. Mimi sijaandika kama hicho hadi kufikia sasa, kwa sababu vitabu hivi havipati soko. Kwa hivyo nitapendekeza tu hiki. Ninataka vitabu vyangu vipate soko, na nilikuwa na misururu ya kazi juu ya kiburi na unyenyekevu, lakini si kuandika sana. Hivyo nikaificha chini ya mada tofauti na tukauza angalau kadhaa, lakini si rahisi kuviuza. Kwa hakika watu hawaelewi hatari iliyoko kutokana na kiburi na jinsi unyenyekevu una nguvu. Na nitaisema tena, kwa hakika hatugundui hatari iliyoko kutokana roho wenye kiburi na jinsi unyenyekevu una nguvu. Sasa haya hapa ni baadhi tu ya mambo aliyosema. Kiburi. Basi kwanza, hakuna kitu hatari zaidi kama kiburi. Hututokea kiasilia, hujikita ndani yetu na hivyo kujificha kutoka machoni petu. Tazama, watu ambao wana tatizo la kiburi hawawezi kamwe kukubali kwamba wana tatizo hilo. Hiyo ndio sababu ni vigumu kuuza kila aina ya rasilimali iliyoandikwa neno kiburi kwenye jalada, kwa sababu watu wanaohitaji rasilimali hizo wanaweza kufikiri kwamba ikiwa mtu yeyote atamwona akinunua kitabu hicho, huenda mtu huyo akadhani kuwa yeye ana tatizo la kiburi, hivyo anakihitaji. Kiburi ndicho kisababishacho ukosefu wa upendo. Hali zote za kutofautiana na mahitaji ya watu wengine, hisia zao pamoja na udhaifu wao, ndiyo chanzo cha hukumu za kiusutaji zifanyazo kwa pupa. Aina zote za hasira, kukasirishwa haraka, kukereka, hisia zote za chuki na kutokuwa na msamaha kunatokana na roho ya kiburi. Sasa, kabla ya kuzungumzia swala la unyenyekevu, ningependa kuweka bayana kwamba unyenyekevu sio hali ya kuonekana mnyonge, kutokuwa na ujasiri, kuzunguka wajua, huku ukiwa na sura inayoonyesha hali ya unyenyekevu kila wakati. Kwa kusema ukweli, ninadhani kwamba hilo humkasirisha tu Mungu. Sehemu ya mwili wako unaofaa kunyenyekea ni moyoni mwako na akili zako. Na ikiwa utakuwa na moyo nyenyekevu pamoja na akili nyenyekevu, basi itakujia kwa namna bora ya kimungu. Mtu mnyenyekevu hajionei fahara sana kuliko jinsi anavyofaa kuwa, lakini vile vile hajidunishi. Hakika huwa hawafikiri tu kujihusu wao binafsi. Wanajitambua katika Kristo, na kwa Kristo wao ni jasiri na mashujaa. Mungu ametuita ili tuwe wajasiri na mashujaa. Lakini hivyo haimaanishi kuwa tuwe wachokozi na tunyanyase watu na kuwasababishia maumivu. Kwa hivyo, unyenyekevu wa kweli utakuwa jasiri katika Kristo. Na nataka kuchukua dakika chache kuwazungumzia kuhusu kuwa mjasiri zaidi, na hasa kuwa mjasiri katika maombi. Sisi si kitu katika binafsi zetu, lakini sisi ni kila kitu katika Kristo. Siwezi kufanya chochote bila Kristo, lakini naweza kufanya kila kitu anachotaka nikifanye kupitia kwake. Jamani, sasa siwezi kufanya chochote bila Kristo, lakini ninaweza kufanya kila kitu ninachohitaji kufanya kupitia kwake. Ninaweza kukuambia kuwa una nguvu zaidi kuliko unavyodhani. Ondoa maneno haya siwezi katika kumbukumbu za maneno unazoweza kutumia, Na usizunguke huku na huku ukisema ni ngumu sana, siwezi. Unaweza kufanya chochote unachohitaji kufanya maishani ukiwa unajiegemeza kwa Kristo na kumwamini ili akusaidie. Amen. Unaweza kuwa katika hali ngumu, lakini uwe pale huku ukitabasamu usoni na hata uwe baraka kwa watu wengine wakati wewe una maumivu kutokana na hali uliyopo. Nafikiri nitasema hilo tena, kwa sababu wakati mwingine huwa tunafikiri tu kuwa ikiwa tuko katika hali ngumu, basi kila kitu duniani kitasimama hadi pale tatizo letu litapata suluhu. Na hiyo si kweli. Wakati una maumivu, Mungu atakutumia kumsaidia mtu mwingine ikiwa utamwambia. Na hiyo ndiyo njia ya haraka kwako kupata uponyaji wako. Unaweza ukakuwa katika hali ngumu, lakini uwe pale huku ukitabasamu usoni na mtazamo mwema na huku ukisubiri ufanisi wako. Unaweza na unapaswa kuwa baraka kwa watu wengine. Jamani, sema amen. Katika Waefeso 3:12, Mtume Paulo alisema, basi kwa kuungana na Kristo na kwa imani kwake, sisi tunathubutu kumwendea Mungu kwa matumaini. Sasa huyu ndiye Paulo ambaye anasema mimi ndiye mkuu wa watenda dhambi wote, lakini pia anasema basi kwa kuungana na Kristo na kwa imani kwake sisi tunathubutu kumwendea Mungu kwa matumaini na kumwomba mambo fulani ya haraka maishani mwetu na ambayo hatustahili kupata na pengine hatupaswi kuwa nayo, lakini tunamuomba kwa kuwa yeye ni mwema. Pengine baadhi yenu hamuombi vya kutosha. Nitawaambia hukupenda hayo. Pengine baadhi yenu hamuombi vya kutosha. Wajua, siku moja nilipata mahimizo haya miaka mingi iliyopita, na ninaamini kwamba tupate mahimizo haya ya Roho Mtakatifu. Amen. Usiyapuuze hayo. Ikiwa ni mahimizo ya kimwili, yakuzilie mbali, lakini ikiwa ni mahimizo kutoka kwa Roho Mtakatifu, yaruhusu yaje, yaruhusu yatokee. Na siku moja nilipokuwa nikiomba, nilipata mahimizo kuomba kwamba Mungu angeniruhusu nifunze neno kwa kila mwanadamu duniani. Sasa shikilia hapo hapo. Akili yangu ikaniambia, hii si sawa, hakuna anayeweza kufanya hivyo. Na kisha shetani akasema, na unadhani wewe ni nani? Adui hataki ufanye maombi ya kijasiri. Unafaa kuomba kwa ajili ya kitu kikubwa hivi kwamba hata huna uhakika ikiwa Mungu atajibu. Na nakisia hivyo ndivyo nilivyohisi kuhusu jambo hilo siku hiyo. Mungu, ninataka kufundisha neno hili kwa kila mtu aliye duniani. Basi hatuzipati zote hadi kufikia sasa, lakini kuna kifungu kizima. Kipindi chetu kinatafsiriwa katika lugha 83, 85 tofauti kwa sasa zinatafsiriwa. Sijui Mungu anaifanya vipi. Mimi ninafanya hivi. Na anatupa watu hawa wa ajabu ambao huwezesha mambo yote mengine kufanyika, na hawa wabia wa ajabu walioko duniani kote, hata kama vile huduma nyinginezo zinazoshiriki ubia nasi ili kufanikisha tafsiri hizi na kuwezesha mambo haya kufanyika. Ni muhimu kwa watu kusikiliza Injili ya Kristo katika lugha zao asilia. Hata kama Kiingereza ni lugha yao ya pili, wanahitaji neno katika lugha zao asilia kwa sababu wanaweza kutulia na kupokea Injili kwa namna hiyo. Kwa hivyo tunaonekana kwenye televisheni huko Mashariki ya Kati, barani Afrika, India, bara Asia na Mongolia, yani sehemu fulani ambapo hata singefahamu namna ya kuyafikia. Na neno linafanya kazi maishani mwa watu bila kujali lugha wanayozungumza au utamaduni wanaoshiriki. Kila mtu anamhitaji Yesu. Kwa hivyo kupitia kwenye mtandao, kupitia kwenye mtambo wa satellite, kupitia kwenye runinga, kupitia redioni, kupitia katika makala na gazeti, kupitia vitabuni, Injili inapatikana katika takriban sehemu zote za dunia kwa sasa. Na sioni nikiwa mjinga sana kufikiri kuwa wananitazama kila siku. Si kwamba ninajipenda sana kiasi hicho, lakini hebu niwaambie jambo moja. Afadhali niombe maombi makubwa na nipate sehemu yake kuliko kuomba maombi madogo na kupata yote. Jamani, kwa hivyo ninawatia changamoto Ili mjue kwamba hamstahili kupata hicho. Hicho ndicho kigezo cha kwanza kuwezesha kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Mnajua kwamba hamstahili kupata hicho. Sistahili kupata kile ninachojitayarisha kuomba. Sistahiki. Na sije kwa jina langu, naja kwa jina la Yesu. Na ninajua kwamba nimefanya mambo mengi isivyopasa, lakini ulisema kwamba unanisamehe na unasahau makosa. Kwa hivyo hata sitajisumbua kukuzungumzia kuhusu maisha yangu ya kale. Jamani, wacha kuzungumza na Mungu kuhusu kitu ambacho alisahau kitambo sana. Uhitaji kuzungumza na Mungu kuhusu maisha yako ya kale, unahitaji kuzungumza kuhusu mustakabali wako. Jinsi tunavyoanza maishani si muhimu sana kama ambavyo tutamaliza. Na nilikuwa na mwanzo mbaya, lakini najizatiti kuwa na hatima mzuri. Mnachukuliaje hilo? Sawa, sasa sikiliza. Huna kwa kuwa hujaomba. Mungu hakasiriki kwa kuwa umemuomba. Jambo baya zaidi linaloweza kutokea ikiwa utaomba kitu ambacho hupaswi kuwa nacho ni kwamba hutakipata. Amen. Sipendekezi kwamba umuombe Mungu kwa ajili ya vitu fulani vya kijinga, lakini kwamba uanze kumuomba akutumie. Nitumie, Mungu, nitumie ili nimsaidie mtu mwingine. Waibrania 4:15 na 16 ni maandiko ya kiajabu. Huyu kuhani wetu anaelewa kabisa unyonge wetu. Yeye mwenyewe alijaribiwa kama sisi kwa kila namna, lakini hakutenda dhambi. Yeye mwenyewe alijaribiwa kama sisi kwa kila namna, lakini hakutenda dhambi. Chochote kile unachokipitia, aina yoyote ya majaribu kwako, Yesu anaielewa kwa sababu naye alijaribiwa ila hakutenda dhambi. Hilo ni jambo la kupendeza, sio? Wangapi wenu hasa, ninafikiri wanawake hasa wanakuwa hivi, unataka tu kuhisi kwamba mtu anakupata, kwamba kuelewe. Wajua, hatimaye nilimwambia Dave, hata kama hunielewi, hebu nidanganye tu na uniambie kwamba unaelewa. Na kwa hivyo sasa, mojawapo ya mambo anayopenda ni kusema ninaelewa. Nijifanye tu kwamba naelewa kweli na nafurahia. Amen. Lakini Yesu huelewa. Na ninampenda kwa sababu ya hilo, kwamba bila kujali kile ninachopitia katika siku yangu mbaya zaidi kuliko siku zote, yeye huelewa. Anakupata. Amen. Mstari wa 16 unasema, basi tunakaribia bila hofu kiti cha enzi cha Mungu mwenye neema, tupokee huruma kwa ajili ya upungufu wetu na neema ya kutusaidia wakati wa shida. Kushukuru kwa ajili ya usaidizi unaokuja wakati ufaao, wakati tu ambapo tuna uhitaji. Wakati hujaonyesha tabia mzuri, usimtoroke Yesu, mkimbilie. Huwezi kujificha kutoka kwa Mungu. Na amini usiamini, anapenda sana kusaidia watu ambao hawastahili. Lakini huna kwa kuwa hujaomba. Kwa hivyo anza kuuliza. Jifunze namna ya kuombea shughuli zako siku kutwa. Usiombe tu kwa ajili yako, lakini omba kwa ajili ya watu wengine pia. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Ninapenda hayo. Sasa, kiburi ni kitu hatari sana. Na kiburi kinarejelewa kama kuinuliwa, kuwa na hali ya kujua mengi, kujiingiza katika ujasiri binafsi au kujiamini na kujitukuza kutokana na ufanisi wa kibinafsi. Ninatumai kuwa mmetambua ni mara ngapi neno binafsi limetumiwa katika ujelezi huo. Binafsi, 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 binafsi. Biblia inasema kwamba ikiwa tutamfuata Kristo, tunahitaji kubeba msalaba wetu na kumfuata tukijisahau. Huo ndio msalaba tunaopaswa kubeba, ni kwamba tunapaswa kukoma kujipenda. Mpende Kristo naye atatiririka kupitia kwetu. Tunajikufia wenyewe na tunaishi kwa ajili yake. Amen. Kiburi na ujeuri ni mambo yanayoendana, na mtu mwenye kiburi huzungumza sana kujihusu. Nami binafsi siwezi kupenda kuwa na urafiki wa karibu na mtu ambaye amejawa kiburi. Na nikutanapo na mtu na kila anachofanya ni kuongea kuhusu yeye mwenyewe na kuniambia kuhusu ufanisi wake na kila kitu anachokifanya, na ni yeye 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 dada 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 kila wakati, mimi hushangaa tu. Na hilo silo jambo ambalo ninataka kuzungumza kuhusu kila wakati. Ujeuri unajelezwa kama kufanya ubandia. Hivyo ndivyo inavyorejewa, kufanya ubandia. Kujifanya kuwa kitu ambacho hakika wewe siwe. Tazama, kuwa na ujeuri ni vibaya kwa kuwa chochote kizuri ambacho ninaweza kufanya huwa hivyo kwa kuwa Kristo anakifanya kupitia kwangu. Amen. Kujifanya kuwa kitu ambacho hakika wewe siwe. Hali hii huja kutokana na kujifanya kujua sana, kufikiri kwamba unajua ilhali hujui. Oh! Haya basi, hebu nieleze ninachojua. Haya basi, hebu nieleze ninachojua. Ndio, ninajua. Haya basi, hebu nieleze ninachojua. Unajua nini? Hatujui chochote hadi pale tunapogundua kuwa hatujui. Na ninapenda maneno yake Mtume Paulo, sijizatiti kujua chochote kuwahusu ila Kristo aliyesulubishwa. Na Mungu anataka tuwe na maarifa, lakini hatuhitaji kwenda kujaribu kuambia dunia nzima kile tunachofahamu, tukifikiri kuwa sisi ni kitu ambacho sisi sio. Maneno mengine sawia ni kama vile ujeuri, chuki, ubatili. Tunaweza tu kusema kwamba mtu ambaye ana kiburi kwa namna mbaya huwa anajipenda sana. Sasa mimi ninapendezwa na watoto wangu, na kwa kusema kweli ninapenda sana kazi ambayo imekamilishwa kwenye huduma, lakini huwa ninawakumbusha mara kwa mara kwamba bila shaka Mungu ndiye ametenda yote, wala sio mimi. Mimi si mjinga kiasi kwamba nidhani kuwa ningeweza kwa njia yoyote ile kupuuza haya. Ninashukuru kwa sababu ya kuja kwenu hapa jioni ya leo, na ninaamini kuwa Mungu ndiye aliwaleta. Amen. Ninamshukuru Mungu kila wakati kwa sababu kwa sasa kuna watu wanaojaa vitini, kwa sababu kulikuwa na siku ambapo watu hawakuwa wengi. Hebu nikwambie jambo, siku kama hizo ni njema kwetu sisi sote. Ni vyema kwetu sote kupitia miaka migumu na kutopata kile tunachotaka, kwa sababu hutusaidia kushukuru kwa ajili ya kile tulicho nacho, wakati ambapo Mungu anafungua milango ya heri na kuanza kutumwagia baraka. Dhambi aliyofanya Shetani ni dhambi la kiburi. Mwanzoni alikuwa malaika wa kuabudu. Mwili wake uliundwa kwa kutumia ala za muziki. Alikuwa kiumbe cha kiajabu na cha kupendeza. Lakini katika kitabu cha Isaya 14 kuanzia mstari wa 12 tunakumbushwa kuhusu kuporomoka kwa Shetani. Wewe uliyekuwa nyota angavu ya alfajiri, jinsi ulivyoangushwa chini! Wewe uliyeyashinda mataifa, lakini umeporomoshwa hadi kuzimu, umeshushwa chini kabisa shimoni, ewe Shetani mfalme wa Babiloni. Ulijiambia moyoni. Sasa nataka uone ni mara ngapi neno tamko hili nita limetajwa hapa. Nitapanda mpaka mbinguni, nitaweka kiti changu juu ya nyota za Mungu, nitaketi juu ya milima wakutanapo miungu, huko mbali pande za kaskazini. Nitapanda vilele vya mawingu, nitajifanya kuwa sawa na Mungu mkuu. Wow! Na jibu la Mungu lilikuwa kwamba utaporomoshwa. Kwa hivyo tukijiinua, Mungu ana uwezo wa kutushusha. Anatuita ili tunyenyekee chini ya mkono wake wenye uwezo. Lakini ikiwa hatutafanya hivyo, atatunyenyekesha yeye mwenyewe. Na kwamba mojawapo ya mambo machungu zaidi tunayoweza kujifunza kupitia kwa hisia ni kuwa wabinafsi na watu wa kusubiri Mungu atuonyeshe kuwa sisi si kitu bila yeye. Sasa jamii yetu ya sasa imejawa na watu wengi ambao husema nita. Watu wengi hufikiri kuwa hawamhitaji Mungu, na jambo hilo linanihuzunisha sana, kwa sababu Mungu ni wa ajabu. Yeye ni wa kushangaza na kustaajabisha. Na sielewi tu ni kwa nini mtu hawezi penda kuwa na uhusiano na Mungu aliye mwema kama alivyo Mungu. Yaani siwezi tu, yani siipati tu, sielewi. Kwa sababu unapokuwa na uhusiano na Mungu, sio dini, lakini uhusiano na Mungu. Na ninafikiri kwa kusema ukweli, matukio maovu yatokanayo na dini ndiyo maana watu wengi hawataki chochote kinachohusishwa na Mungu.
Yesu hakufa ndiposa uwe na dini au mimi niwe na dini. Usiwe na wajisifu eti kwamba na mimi ni Mkatoliki, na mimi ni Mlutherani, na mimi ni Mbaptisti, mimi ni Methodisti, mimi ni Mpentekosti. Tafadhali usikasirike, ila Mungu huwa hajali. Amen. Je, unamwamini Yesu na kwamba alikufia dhambi zako? Kwamba alifufuka kutoka wafu? Kwamba aligharamia dhambi zako, kwamba kupitia kwake unaweza kuwa na maisha mapya? Je, unaamini kuwa Mungu ni mwema? Basi unaona, ninadhani watu wengi duniani hawaamini hayo, na kimsingi ni kuwa nimekuwa nikishangaa wakati mwingine, nilisoma haya mahali fulani, nilishangaa ni watu wangapi wanaodai kuwa wao ni waasi wa Mungu, ikiwa walidhani kuwa wanaweza kuendelea kufanya yale wanayoyafanya na bado wawe na uhusiano na Mungu na ahadi ya kwenda mbinguni. Sijui ni wangapi wanaweza kuwa waumini wakati huo. Tazama, sababu kuu ya watu kutotaka kuwa na uhusiano na Mungu ni kuwa wanataka tu kufanya mambo yote ambayo si sawa kulingana na neno la Mungu, lakini wanavuruga na kuharibu kila kitu. Tunahitaji kuwaombea watu duniani leo na kwa ajili ya mavuno makuu yanayotarajiwa, na tunahitaji kujitokeza ulimwenguni na tuwe mwangaza unaong'aa. Wape watu mfano wa kuiga, waonyeshe jinsi uhusiano na Mungu ulivyo. Amen. Kiburi hutangulia maharibifu na roho wa ujeuri hutangulia kuporomoka. Sasa kuna hadithi ya kiajabu zaidi katika sura ya 4 ya Danieli. Huenda unaijua au ukakosa kuijua. Nataka kuwahimiza msome sura hiyo yote baadaye. Unaweza kuiweka kwa somo lako la Biblia siku moja wiki ijayo. Lakini nitasoma sehemu yake kubwa na nitawaambia kuhusu hadithi tunayoweza kujipata funzo kutokana na kile ambacho Mungu anataka tuwe nacho jioni ya leo. Nebukadneza mstari wa kwanza, Danieli 4 mstari wa kwanza. Mimi mfalme Nebukadneza ninawaandikia watu wa makabila yote, mataifa yote na lugha zote kote duniani, na watakieni amani tele. Sasa ninataka usikilize haswa yale anayosema kwenye mistari mitatu inayofuata. Nimeona vyema kuwajulisha ishara na maajabu ambayo Mungu mkuu amenionyesha, jinsi gani zilivyo kubwa ishara zake Mungu, maajabu yake ni makuu mno. Ufalme wake ni ufalme wa milele, enzi yake yadumu kizazi hata kizazi. Kila kitu kinamhusu Mungu. Mimi Nebukadneza nilikuwa ninaishi raha mustarehe nyumbani kwangu na kufana katika ikulu yangu. Kwa hivyo alizidi kuwa na mtazamo ufaao na alikuwa akimpa Mungu utukufu kwa ajili ya kila kitu kizuri kilichokuwa kinaendelea maishani mwake. Na tunapaswa kunena hayo mara kwa mara. Mungu, ninajua kwamba bila wewe mimi si kitu. Ninathamini mambo ambayo umeyatenda maishani mwangu na wala siyachukulii kwa mzaha. Sasa zingatia kile nitakachosema, sitaki ukose kupata haya. Njia kuu ya kuonyesha kwamba kwa hakika tunathamini mambo mazuri ambayo Mungu ametutendea ni kwa kuwa baraka kwa wengine. Usiwe mtu wa kushukuru tu kwa maneno ya mdomoni, ila yaweke kwenye matendo. Mungu, wewe ni mwema kwangu hata bila sababu, na ninataka kupata mtu ambaye hata hastahili kupata wema, na nitakuwa mwema kwake ili tu kumuonyesha jinsi ulivyo mwema. Nakwambia, ikiwa Wakristo wote wangetoka na kufanya hivi duniani, haingekawia na sisi sote tuelekee mbinguni.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.